Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tumo katika Surat Al Hashr na aya za mwisho mwisho insha Allah, tukitizama aya ya 18 ambayo tumeshaelezea kwa kirefu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tumesema aya hii wito kwa walioamini, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, nasiha ilahia. Mwenyezi Mungu anatunasih kwa kutuambia enyi mlioamini, madhal mmeitwa kwa nyinyi mlioamini, basi Mwenyezi Mungu ameshakupendeni, amekutieni katika waja wake anawapenda. Na kwa hivyo ukisikia wakati wote enyi mlioamini, ujue kwamba jambo la kheri, amri inataka kuletwa au katazo, nataka kukatazwa na kwa maslaha yenu, ili mpate radhi za Mwenyezi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia tumche Mwenyezi Mungu, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, na nafsi ya mtu yeyote yule itazame. Ikiwa ni walioamini wanaambiwa hivyo kwa sababu imeanza anidaa lilmu'minin, wito huu kwa waumini, alladhina amanu, basi lilmu'minina. Lakini ilipokuja mfumo mwanzo, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu nyote nyewe mlioamini, hii ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Lakini baadaye akatoka katika mfumo alladhina amanu ittaqullaha, mfumo wa jam' wa wingi, ukaja nini? Waltanzur nafsun, nafsi anaihutubia nafsi peke yake, na hii nafsi ya walioamini na asioamini na azingatie, aitizame nafsi kesho atapofufuliwa, nafsi itazame ma qaddamat lighad, atizame alichotanguliza. Tanzur, atizame, naam, taibu, atizame, ataona, ndio ataona. Ala linsan an yanzur fi sahifatihi, atizame katika vitabu vyake vilivyokuandikwa, andikwa amali zake, sahifatu amalihi, sahifa za amali zake. Huwa la yara sahaif taban, hataweza kuona. Kwa nini? Iko katika mikono ya malaika. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Chochote anachokisema akitamka tu kauli, raqib na atid wanaandika, ikiwa chema, ikiwa kibaya. Ndiyo sahifa katika aidi safaran kiramin barara hafadha kataba. Haya katika majina yaliyotumika ya malaika wenye kuandika na kwenye kudawi na kuweka ripoti zote hizi, walakin asitazame kwa mtazamo wa macho, atazame kwa mtazamo wa tafkiri, akumbuke yale yote aliyotenda katika mazuri na mabaya. Yatakhayal wa yataamal, akae aimagine na kisha atulie, atulize akili yake. Jamani, mimi ninakwenda wapi? Maisha yangu yaliyopita, miaka kadhaa yaliyopita, nilikuwa nikifanya hivi, nikifanya hivi, nikifanya hivi, na yale ya mema nikifanya hivi na hivi na hivi. Je, haya mema niliyofanya na yale maovu niliyofanya, taati na maasi yanalingana? Basi lazima ayafanye kama ni madogo yale mema aliyofanya. Yastaqil sadaqat, yastaqlil sadaqat, yaani kama kwamba ile sadaka zote hata akitoa kwa mamilioni kama kitu kidogo, hajatoa kitu, ili apate nguvu ya kutoa zaidi. Aone kwamba yeye kafanya taksir katika kusoma Qur'ani, katika ibadati, taati zote, yastasghir taati, lazima azifanye kama kwamba kidogo. Kwa hivyo apanie, walirabbihi falyarghab, idha faraghta fansab walirabbika farghab, yani pania kwa kutaka kusogea kwa Mola wako zaidi, kwa ibada zaidi Na kujipendekeza zaidi wa taat zaidi. Hivi tunataka maana ni basi hajaja bure bure, watanzur nafsu ma qadamat lighadi, ije kwa hivi hivi tu. La, unatakiwa ufanye kitu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Alkayis man dana nafsahu, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, yule mtu mwenye kupima akili yake timamu hasa akujua mambo ilivyo, basi yule alikuwa anaituhumu nafsi yake, anaituhumu nafsi yake bitakhsir watasghir. Nafsi yangu mimi nimefanya wala sijafanya chochote, lazima. Kwa nini apate moyo wa nini kufanya zaidi? Huyo ndio kayis. Alkayisun, kayisun fatin, maneno mawili yanatumika sana katika Kiarabu, yani mtu mwenye kutanabah na kuzingatia na ku'tabir, kupata ibra na mafunzo kutokana na wengine. Huyu mtu anaitwa almuslim. Almuslim la budda an yakuna kayisun fatin, sio kis yani kis yani mfuko lakini kayis yeye kaitia shada inakuwa mtulivu, akili yake imetulia timamu yani. Na fatin mtu mwenye kufahamu mambo vilivyo hasa. Hata wengine Waarabu wapenda kufanya maskhara, alkayis kayisun fatin, wasema kis qutun mfuko wa kotoni wa katani. La, alkayisu katika hadithi ya Mtume saa sallam, man dana nafsahu, anaidhalilisha nafsi yake kwa kuituhumu kwamba hajafanya chochote katika amali za kheri, jua kwa akafanya kama Jabal Uhud, lakini anatuhumu kwamba hajafanya kitu, lini apate nini? Apate nguvu ya kuongeza. Wa amila lima ba'da almaut, ana yule alkayis yule aliyotulia akili yake anafanya amal mabada baada ya kufa. Je, itakuwa hali yangu vipi mimi? Sijajiandaa bado, ipanie sasa. Hapo ndio nakuja nini, walitanzur nafsu ma qadamat lighad. Jamani, tunalipiti tena na muhimu sana haya, kwa sababu ghair kayis, mtu yule ambao wengi wako katika hali hii, kwa sababu wa qalilu min ibadi ya shakur wa qalilu mahum, ni kidogo waliokuwa kayisun fatin, lakini wengi ghair kayis, ghair hatumia akili yake. Huyu anaona yatamana min Allahi al-aman, atapata amani na salama, atamjalia toba dakika ya mwisho afe, Mwenyezi Mungu ampokee aende peponi, na huku anafanya yale aliyofanya kama kwamba kafanya makubwa yanatosha kumtia peponi. Sasa huyu ni mtu asiyetumia akili yake, anaona yuko katika amani na kwamba Mwenyezi Mungu atampa umri mrefu, alafu atampa taufiki na tauba dakika ya mwisho baada ya kushakuwa mtu mzima. Hadha huwa alajiz. Mtu kama huyo tafkira zake ni mbaya, hajaifahamu maana walitanzur nafsu ma qaddamat lighad khasa wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Asingelileta mara mbili wattaqu ya ayyuhalladhina amanu wattaqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, alafu tena kaja wattaqullaha tena. Ya Rab, kwa nini ya mbili? Ucha Mungu ni mkubwa, anahimiza katika aya moja mara mbili, tena anakuambia inna Allaha bima khabirun bima ta'malun, anajua yote, fanyeni tu. Naam, anakupururia tu. Kama unataka moto basi endelea hivyo hivyo, kama unataka pepo ittaqullaha wattaqullaha. Hali mara mbili yote katika kutuhimiza tufanye kazi. Hapo ndio unakuta aya kwamba tena baada ya kuambia ucha Mungu anakuambia wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum, wamezama katika dunia yao, wamezama katika maasi, wamezama katika vitendo vyao, ndo hao ghair kais. Mimi kishafika utu uzimani nita nini, nitatubu, Mwenyezi Mungu atatakabali. Nipa wangapi wametubu dakika ya mwisho? Ndio, subiri tu, utashtukia ghafla mauti yanakujia, alafu utasema majuto tena. La takunu kalladhina nasullaha, ukiwa msahau Mwenyezi Mungu, kalladhina nasullaha waliotajwa hapa, wanafiki, ahlkitabu waliokwenda kinyume na maelekezo yao, maelekezo ya vitabu vyao na maamrisho ya vitabu vyao, wakakufuru, wakavikufuru vitabu vyao. Maana wangelivisadiki na kuvifuata wangelikuwa kama Abdullah ibn Salam alikuja kaslimu, Kwa sababu kitabu changu ninamjua mtume atakayekuja ni sifa zako wewe ya Muhammad, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu annaka Muhammad, annaka rasulullah. Akaslimu kwa sababu Allah anathibitisha kauli hii, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abnaahum, wale tuliwapa vitabu wanamjua vizuri mtume wetu Muhammad. Sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Wanamjua vizuri kama yaarifuna abnahum. Akasema Abdullah ibn Salam, naam, ninakujua kama unavyojua watoto wangu. Walimaarifati li Muhammadin ashad, kumjua mtume ni zaidi hasa kuliko watoto wangu. Watoto wangu sitoka nilipowazaa tu, lakini kabla ya kuwazaa na baadaye vyote tunasoma katika vitabu vyetu, yamejaa maelezo yake, atakuja wakati gani na katika sehemu gani, mji uliojaa mitende na kadha na kadha, atakuwa hali na sifa zote zimetajwa katika Taurat na katika Injili imetajwa. Kwa hivyo ni lazima alikufa. Imeshakuwa na kijana mtoto bado ana miaka sijui 10, 12, na ami yake Abu Talib amemchukua katika msafara alipofika Basra. Kuna rahib kule mtawa, huyu rahib huyu Bahira akaambia mrejeshe mtoto huko huko ulikotoka. Kaambia wewe nani? Kaambia babake. Kaambia la, si babake wewe. Babake kumzaa? La. Kwa sababu huyu mtoto huyu babake kafa na yuko tumboni. Vitabu vyetu vinasema hivyo. Na ndio kweli mimi ami yake sasa. Kwa sababu wingu aliona linafuata yule kweli. Huyu mtoto kwa heshima yake kafanya karamu kubwa, palipikwa biriani kwa lugha sasa ni. Palitengenezwa hafla, wakakaa, kumbe kakaa katika nini, ngamia kwa kaambia huyu mtoto yuko wapi? Buhera kaalika kwa group yote ya msafara ule. Kaambia mtoto kwa wapi? Kwa nini hafla nimefanyia kwa ajili yake huyu mtoto. Heshima atakayekuja kuwa mtume, mrejeshe na mhifadhi. Wayahudi wanamtafuta huyo. Hebu tazama, yani hajaja bure, alladhina atainahum alkitaba yarifuna kama yarifuna abnaahum. Bibi Amina, bibi nani huyu Halima Saadia, alikuwa baada ya kumchukua miaka miwili akaona baraka katika aila yake, na alafu akaongeza miaka miwili akachukua tena kumlea. Unajua zamani akipeleka watoto wao katika majangwani kupata fasaha ya lugha na kutaka nini ukakamavu wa kuishi, wanajifunza katika ule umri mdogo wa miaka 3, 4, 5, 6, anapata katika saha jangwani zaidi kuliko katika Maka ndani town, au sio? Sasa town pale upate sifa za kule. Akishaleleka, akishapikika yule mtoto huja tena akachanganyika ulugha, ashaanza kusema maneno mazuri. Akamchukua mwaka wa 5 wa 6, mara ya tatu, miaka miwili miwili ana renew contract. Alipotaka kuchukua kaambia nakurejesheni mtoto wenu, maana nasikia huyu anatafutwa atakuliwa. Subhanallah. Kwa hivyo hapa, wala takunu kaladhina nasullaha, wamesahau haitaki akhira, na Mwenyezi Mungu amewacha wamewasahaulisha, fansahum anfusahum, hao tena ndio humul fasikuna kama tulivyoelezea. Tunakuja katika aya yetu ya 20 leo, la yastawi ashabu nnari wa ashabu janna ashabu jannati humul faizun. La yastawi, naam, la yastawiyan, makundi mawili hawa haya makundi mawili haya, ashabu nari na ashabu janna. Na imetangulizwa ashabu nari kabla ashabu janna kwa sababu maelezo ya nyuma huko yote yalikuwa ashabu nari. Hawa ambao ndio ambao Mwenyezi Mungu ameita lazima nasullaha fansahum anfusahum, hawa wanajua vizuri dini na wanajua kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanajua yote, na wenzao wanafiki. Hawa wote hawa hawezi kuwa ashabu nari. Hawa washakariri hapa Mwenyezi Mungu kwamba ni ashabu nari. Sura hii imetaja wengi almunafiquna wa min ahli kitabi bani nadhir na wengineo, na shetani katajwa. Hawa aina tatu zilizotajwa hizi ni aina za ashabu nar. Kwa hivyo hawa la yastawi ashabu nar. Tutakujua kwa nini imetangulizwa nar kabla janna, eh? Na kwa sababu kuna maelezo ya janna baadaye itakamilisha, usilete janna kwanza, wanafadhilishwa janna kabla nar, lakini la mtoe kwanza pembeni ili tujifarague na nini na kueleza ashabu janna nini, eh? Ndio. Kwa hivyo hapo unapata kwa nini kutangulizwa kwa ashabu nar. Nafikiri imefahamika, eh? La yastawi, hawawi sawa ashabu nari, watu wa motoni. Almusahaba daima mulazama, kuwa pamoja naye pamoja wakati wote.
Kwa hivyo watakuwa ndio ikatumika khalidaini fiha, watakuwa nini? Wote wakukaa milele katika moto. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Kwa hivyo hapa khalidina fi nnar wa huma ashabu nnar, takriban maana moja, wakae milele, inaleta maana muda mrefu wa kukaa katika nuru. Ndio wenyewe kwamba sahibu albayt maana yake nini? Ndio mwenye nyumba, ndio anayekaa muda wote, miaka yote yuko katika nyumba yake. Sasa hiyo ndio maana yake suhba, kuwa pamoja na ashabu nari la yastawi maa ashabi janna. Kwa nini? Kwa sababu ashabu jannati humul faizun. Ashabu janna humul faizun. Naam, ashabu jannati humul faizun. Hebu niambie vipi itakuwa sawa katika kuishi kwao na katika kufa kwao na akhera, wakati wote wako tofauti. Naam, la yastawun. Allah anasema nini? Am hasiba alladhina ijtarahu sayiati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Am hasiba alladhina ijtarahu sayiati, wanafikiria wale waliofanya maovu, an naj'alahum kalladhina amanu, tuwafanye sawa sawa na wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema. Amanu wa amilu salihati, na hizo sifa mbili zikitimia, aliman wal amalu salih, ndio inampeleka peponi. Ha, illa alladhina amanu wa amilu salihati, halafu baadaye wakaongeza zaidi, watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Ha, aliman wal amalu salih, sifa mbili kubwa za kumpeleka mtu peponi. Sasa hao waliofanya sayiat wamefanya amal salih? La wallahi, au imani yao regarega. Am hasiba alladhina ijtarahu sayiat, wamechuma madhambi chungu zima. An naj'alahum, tutafanya wao kalladhina amanu wa amilu salihat, iwe sawa mahyahum, kuishi kwao duniani iwe sawa na wale hawa na hawa, wa mamatum, kufa kwao utakuwa sawa na kufufuliwa kwao utakuwa sawa. La, hii hukumu rongi kabisa. Saa ma yahkumun, hukmu sayyi, hukumu yao uamuzi wao wanaotoa ni wa uongo mbovu, si sahihi, kwa sababu la yastawiyani mathala. Naam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa abadan. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Afaman kana mu'mina, katika surati Sajda, aliyekuwa mu'min atakuwa sasa aliyekuwa fasiq, na huku aya inatuambia nini? Ulaika humul fasiqun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, kharaju an at-ta'a, wametoka katika taa. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun abadan. Hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun? Abadan, hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna inda Allahi siwan kan fi dunya au fi al-akhirah. Mahyahum wa mamatuhum, mahyahum yani katika kuishi kwao duniani, wa mamatuhum, na kufa kwao na kufufuliwa na kukaa milele motoni, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atuepushe na Allahumma ajirna minan nar. Haiwezi kuwa la fi dunya wala fi al-akhirah kuwa yastawiyani abadan. Ha, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, atakuwa sana kafir. Qanitun ana al-layli, anaomba dua na kinyenyekea na akisali, qaiman sajidan wa qaiman, anasujudu akiinuka katika sala zake za qiyamu layl. Kwa nini anafanya hivyo? Yahdharu al-akhirah, anachukua hadhari kubwa na akhira asije akatiwa motoni. Wayarju rahmata rabbih, na huku anategemea rehema Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubum anil madaji, anaondoka magodoroni, kwenye magodoro yao akiinuka kwa ajili ya kusali. Tatajafa junubu anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, khawfan, usije ukatiwa motoni, Wa tamaan birahmatillahi wa fadlihi, ili watie peponi. Lazima maende mawili, alkhawf warraja, zende sambamba, huku unamwogopa Mwenyezi Mungu na huku unategemea rehma zake. Rehma zisipindukie mpaka ukazama katika nini, katika maovu, na hofu isipindukie mpaka ukafikiria kwamba wewe unakwenda motoni. Balance lazima mambo mawili haya yaende balance, eh? Lazima ndo hapo useme kayisun fatin, kama tulivyosema almumin lazima awe kayis, ajue kwamba rehma za Mwenyezi Mungu nyingi wasia. Naam. Kwa hivyo la yastawi ashabu an-nar wa ashabu janna inda Allah, ashabu janna humul faizun, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz, humul faizun. Atakayezuiliwa asitumbukie katika moto, alafu baadaye njonjo unakwenda wapi? Kama walikuwa katika la shafa hufratin minan nar, wako katika ukingoni wa shimo la kuingia motoni, alafu baadaye wakaisha kama wale waliotaka kupigana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baina Waislamu wal muhajirina wal ansar. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaambia amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutuna illa antum muslimun. Wala sio kama wale wamefika manini wakaendekeza hamiyati jahilia, mori za kijahil, wakataka kutoa panga wakipigane, wa rasul fikum, na mtume yuko pamoja na nyinyi. Anakuwa mfano wake kama yule ala shafa hufrati minan shafa, ukingoni wa hufra, shimo, minan nar. Manake ule udongo wake wa ukingoni, ukigusa kidogo, ukiteleza, udongo unamumunyika, unatumbukia na unazama. Hiyo ni maana shafa hufra, karibu na kutumbukia motoni. Faanqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni akakurejesheni. Hiyo maana man zuhziha anin nari wa udkhila aljanna, yule atakayezuiliwa asiingie motoni halafu akatumbukizwa peponi, wa udkhila aljanna faqad faz, ulaika humul faizun, ashabu jannati humul faizun. Kwa hivyo hawezi kuwa sawa kabisa na alfaizuna. Mwenyezi Mungu anaridhika na anawastiri fil akhira kwa kuokoa na adhabu ya motoni, Wayudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, anatia katika kivuli chake, kivuli ambacho hakuna kingine, dhillu arsh, haithu la yarawna fiha shamsan wala zamharira, hakuna joto, hakuna baridi, hakuna chote huko isipokuwa hali ya hewa special ya huko. Halafu hapa baada hapo washatajwa ashabu janna humul faizun, inakuja aya, naam, aya yenye kutaka mazingatio makubwa sana. Aya law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Law anzalna, kitu mstahili kuwa, lakini Mwenyezi Mungu anatupa picha tutizame, lau ingelikuwa hivi. Lau anzalna hadha alquran, tingelikuwa tumeishusha hii Qur'an. Lau anzalna hadha alquran ala jabal, taban anzalna sio anzaltu. Napokuja nuni aljam'i hii, lau anzalna, lau ingelikuwa tumeishusha. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Jamani, Qur'ani, wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun fala uqsimu bimawaqi' an-nujum. Hiyo anaapa Mwenyezi Mungu kwa location za nyota, wa innahu laqasam, ni kiapo kikubwa.
Lau taalamuna, kama mngelijua. Lau inakuja tena hapo, lau anzal, lau mngelikuwa mnajua, maanake hamtojua maisha yenu kwa kadri mtakavyopima mawaqi nujum, na anajua. Hebu niambie, najma ile unayoiona pale, huoni najma au sio? Unaona mawqi yake ilipokuwa pale, ilipotoka miale ya mwangaza wake, hata kukufikia kwenye jicho lako imetembea miaka milioni ngapi, miaka elfu ngapi, miaka mingapi, kufika pale nyota iko pale, huoni? Basi ile mauqi yake ilikuwa pale ilipotoka mwangaza mpaka ukaja kwenye jicho lako, imeshatembea, pengine imeshakufa, pengine ishatoweka, ishaondoka, au sio? Kullu shay'in halikun, kila kitu kinaangamia, ikiwa ina uhai, si haina uhai, ila wajha. Kwa hivyo kila kitu kina muda wake, life span yake, muda wa kuishi. Pengine nyota ile ishatoweka, pengine nyota ile iko location nyingine. Fala uqsimu bimawaqi'in nujum innahu laqasam law ta'lamuna adhim. Kiapo chote hichi ya Rab cha nini? Innahu laqur'anun karim, Qur'ani fi kitab, katika maandishi maknun yaliyofichwa na kuhifadhiwa kabisa. Kila basi kuhifadhiwa kwenye la yamassuhu illa almutahharun, hakuna anayegusa vitabu hivi ila almutahharun, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, sio almutahhirun wajitakasa wenyewe, almutahharun min qibalillah. Halafu hii Qurani hii mkashushiwa nyie, huoni vipi kukirimiwa kwenu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad karramna bani Adam, kumletea Qurani. Qurani hii law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, ingelikuwa Qurani hii imeshushwa katika jabali. Law anzalna, sisi tumeshusha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuelezea tauhidi na kuelezea utukufu wake kwamba yeye ni mmoja, sio wengi. Ama usije ukachukua law anzalna, sisi tumeshusha tuko wengi. Pale anasema innani ana Allahu la ilaha illa ana, sio nahnu La ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri. Qul huwa Allahu ahad, ahadun wahidun la yatajazza, ni mmoja asiyegawika. Al-ahad huwa al-wahid alladhi la yatajazza, ni mmoja asiyegawika, hawezi kuwa tatu. Trinitarians wanasema Mungu watatu, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Mungu la yatajazza, huwa al-ahad. Jawabu yake huwa al-ahad, wala taqulu thalatha, intahu, msiseme watatu, stop. Wallahu ahad wahidun, moja, la ithnani wala thalatha, ahadun la yanqasim, hagawiki. Kwa hivyo hapa law anzalna, kushusha kwake imetumika sighatul azama, utukufu, liamna zimechanganyika, ijtamaat sifatu llah katika kuteremsha maneno haya, katika kueleza maneno haya, katika fi inzali alquran zimechanganyika sifa zote za Mwenyezi Mungu, sifatul kamal wa sifatul ilm wa sifatul hikma wa sifatul izza, utukufu, sifa zote sifa za Mwenyezi Mungu zimo zimechanganyika katika Qur'ani. Na hiyo ndio problem kubwa baina ya waumini na wasiokuwa waumini, adham problem kubwa kabisa Qur'an. Na ndio kwa maana kwa nini imekuja aya hii kama sala anza Qur'an pale pake, ndio hawajaifuata maamrisho yalikuja, hikma zilizokuwemo, mateke nini, makatazo yalikuja ndani yake, hajataka kufuata. Kwa ni problem kubwa baina ya waumini na wasiokuwa waumini Al-Qur'an, eh? Kwa hivyo problem hasa nini? Ndio kwa maana ikawa la yastawiyan, eh? Hawezi kuwa sawa na problem kubwa kadhia inzal Qur'an ndio kadhia iliyosababisha farq baina almu'minina wal ghairi almu'minina, la yastawiyani mathala, hawezi kuwa sawa abadan. La yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati humul faizun. Kwa hivyo Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema ingelikuwa imeshushwa katika takhayal, hebu kafikiri tufikiri ingelikuwa ile jabali limetiwa akili, alafu ikaambiwa ile jabali nini kutasawir, jaribu kusawir yani katika akili yako, halafu kapo akili, halafu ikashushua Qur'ani, jabali ingefanya nini? La raaitahu nini khashian, itaonekana unyenyekevu wake. Wacha hivyo tu, mutasaddian, taka kupasuka min khashyatillah. Lakini binadamu kama jiwe, Binadamu kama jiwe, bal huwa ashaddu qaswa min alhajar, bali zaidi kuliko hata jiwe kwa ugumu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia mtume wake wa kuweza kubeba hii Qur'ani, kumjalia uwezo mkubwa kuliko hata uwezo wa jabali. Ingelikuwa imepewa akili ikasikiliza ikawa imeshushwa kwa ajili yake jabali, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukirimiwa kapewa uwezo wa kuweza kubeba Qur'ani hii katika kifua chake. Law anzalna hadha Qur'an ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian. Kwa hivyo hawezi kupasuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini khushu' inakuja min khashyati llah. Hii mifano, tilka amthal nadhribuha linnas, mifano tunapigia binadamu wakae wakatafakar. Tutaendelea inshallah kuelezea zaidi kabla tuenda aya 20 na aya 21 na 22. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.